Mtazamaji wa City Digital, hapa tupo katika dimba la KMC Complex, ikiwa ni siku ya Media Day, siku ya wanahabari kwenda kuzungumza na viongozi na wachezaji wa KMC. Kubwa zaidi ambayo tutakwenda kusikia ni kuhusiana na maandalizi ya mchezo wao kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Young Africans ambao utakwenda kuchezeka hapa, ikiwa yeye ndiye anamiliki uwanja, na tutakwenda kuzungumza na afisa habari wa KMC CHUKUCHUKU Halid atuambie wao kama KMC wamejiandaa vipi. Halid, mambo vipi?
Fresh kabisa, niko vizuri.
Kwema bana, hatimaye imefika, unakwenda kucheza mchezo wako wa kwanza na mpangaji wa kwanza.
Mm.
Ufahamu wako wapangaji wawili hapa, kuna Simba lakini pia kuna Yanga.
Mm.
Ijumaa unakwenda kucheza na Young Africans.
Mm. Mm.
Itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Yanga ni moja ya timu ambayo ni favorite kushinda taji, timu ambayo ina quality players, lakini pia na management nzuri. Yote kwa yote, tunakwenda kwenye hii mechi, tunajua kwamba mechi itakuwa ngumu. Neno zuri la kusema, sisi hatuogopi Yanga hata kidogo, ila tunawaheshimu kama moja ya timu kubwa, moja ya timu ambayo ina quality players, moja ya timu ambayo ina technical bench nzuri, lakini tutakwenda kwenye hiyo mechi kwa ajili ya kuwa challenge, kupambania alama tatu.
Mara mwisho wakati unakwenda kukutana na Young Africans ulifanya interview ukasema kwamba timu kubwa zinapitia nyakati ngumu kama anavyopitia Man City, anavyopitia Young Africans, na nyinyi KMC mkiwa mpitia katika nyakati hizo. Nyakati hizi tunaona bado Young Africans kama bado inasuasua, na wewe unakwenda kwenye mechi ukiwa na confidence ya kutosha, umemfunga Singida Black Stars magoli 2-0 hapa hapa. Haya matokeo yanaweza kushabihisha ugumu wa mchezo siku ya Ijumaa.
Kama nilivyosema awali, tunawaguarantee mchezo utakuwa mzuri, lakini hautakuwa mrahisi. Mchezo utakuwa tough kwa timu zote mbili. Hata wao watakuja hapa wakitoka watasema yes, this is a NBC Premier League game. Hawa ni timu ambayo inashiriki ligi kuu. Hii ni timu ambayo imejiandaa kwa ajili ya kuwa competitive team. Kwa tutawapa mechi nzuri, yani kikubwa tunawaguarantee kudisplay mechi nzuri ambayo hata wenyewe wakitoka watasema hii mechi ni nzuri.
Ulimaliza baada ya mechi ya Singida Black Stars, nilisikia pia kwa sababu kabla hujawa msemaji ulikuwa mchambuzi mzuri sana na ni moja tu ambaye ulikuwa pia nakufuatilia kwa karibu sana na ulikuwa unafanya kazi nzuri, ukaingia kwenye uafisa habari bado pia unafanya kazi nzuri. Baada ya mechi ulizungumza kitaalamu ukasema kwamba wachezaji wa Singida Black Stars, wachezaji wao wengi hawapendi kukimbia, mkaenda kutumia hii advantage. Kwa Young Africans tunafahamu pia ni timu ambayo pia ina wachezaji wa kimataifa. Unaona kuna kadhia kama hii ambayo inakwenda kutoka mchezo siku ya Ijumaa.
Tofauti ya Singida Black Stars na Yanga ni moja. Singida wachezaji wao hawapendi kukaa nyuma ya mpira, yani hawapendi kukaba. Muda mwingi wanataka mpira wawe wao, kwa sababu hakuna external force ambayo inawapush kuongeza nishati pale wanapokuwa under pressure. Lakini Yanga tofauti yake ni ya hapo sasa. Yanga wana wachezaji wa kimataifa, lakini external force kwa maana mashabiki nje ya uwanja ndio wanakuwa kama ni extra force kwa wale wachezaji kuweza kupush. Kwa hiyo tunafahamu uwanja utakuwa full house, watu watakuja wengi na watakuja kutupush, watakuja watashangilia, kutakuwa kuna crowd ya hali ya juu, lakini tunaamini wachezaji wetu washazoea kucheza michezo yenye pressure ya namna hiyo. Kwa hiyo watakuja wata maintain, na mwisho wa siku tutaweza kupata matokeo ya alama tatu. Basi tukikosa alama tatu, basi hata alama moja.
CHUKUCHUKU, ni kuulize pia swali, ufahamu inapokuja mechi ya Yanga, mechi kama hizi Simba na Yanga, kunakuwa na pressure kubwa sana. Kuna watu ambao wanalinda uwanja. Unafahamu baada ya Yanga kutoka sare juzi, kelele zimekuwa nyingi sana kwamba kuna watu wamekwenda kulinda uwanja na wakachimbia vitu ambavyo vimekwenda kusababisha wa kutoka sare. Kuelekea kwenye mechi hii, tunafahamu nyinyi ndio wenyeji wa mchezo, si ndio? Ulinzi utakuwaje? Ulinzi unaongezeka ama utakuwa ni ule ule wa kawaida?
Ulinzi wa kawaida tu, mastewards wasiopungua 25 watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha hali ya usalama inakuwa nzuri. Sisi hatuna mambo mengi. Uzuri hapa utachimba wapi hapa? Kwenye kapeti utachimba nini?
Hapa kuna
Kwa hiyo sisi ulinzi wa kawaida tu. Ni hii tumechukua mechi kama mechi zingine. Yaani maandalizi yake tu yamekuwa tofauti kwa sababu ni Yanga, tunahitaji kupush kupata alama tatu, lakini ni mchezo kama michezo mingine ya ligi kuu.
CHUKUCHUKU, kwa malengo ya KMC msimu huu tunafahamu hamjaanza msimu vizuri, na hata msimu jana ni kama mlianza vile vile kama ambavyo mlivyoanza msimu uliopita. Na moja ya malengo ambayo mlikuwa nayo msimu jana ni kuhakikisha mnakwenda kumaliza nafasi za juu, mkamaliza nyuma ya Coastal Union.
Yeah.
Kwa safari hii lengo la KMC ama malengo ya KMC ni yapi, na mnaona kuna dalili ya kwenda kuyafikia msimu huu?
Tuna target yetu ilikuwa ni kushinda angalau michezo 15 kwenye ligi. Mpaka sasa tumeshinda michezo 6, tunadaiwa michezo 9. Tumebakiwa na michezo 13. Kwa hiyo tunataka tupush kwenye michezo 13 ambayo imesalia, angalau tushinde michezo 9 kwa ajili ya kufikia malengo ya sisi kushinda michezo 15 ambayo tulikuwa tumejipangia. Tunajua kushinda michezo 15 utakuwa na alama 45. Alama 45 ni nzuri. Kwanza hauwezi kushuka daraja, lakini pia inaweza kukupa nafasi ya kumaliza kwenda kushiriki katika mashindano ya Confederation.
Tumeona dirisha dogo umefanya usajili, umeleta kina Cosmas Okoro, tumeona kina Shabadi Chilunda na eneo la goalkeeping pia mmeenda kuongeza nguvu. Mpaka sasa wameanza kuonyesha yale matunda ambayo mlikuwa mnaona sasa tuna haja ya kufanya usajili na kuwaona wale wachezaji.
Bahati mbaya wachezaji wengi wapya hawajaanza kutumika, lakini tunaamini punde watapoanza kutumika basi tutawaonyesha kile ambacho tulikuwa tumekiona kwenye miguu yao, ndio maana tumewaingiza kwenye group la wachezaji wetu, na we believe wakija kuwa sehemu ya wakianza kucheza watu wataenjoy na wataona kwa nini tuliona sokoni kwenda kuwasajili.
Na CHUKUCHUKU huwa tukifanya interview na wachezaji tunawaambia huwa target zenu ni zipi. Unafahamu kila mmoja anapofanya kazi kwenye sehemu yake huwa ana target zake. Wewe kama afisa habari ya KMC, malengo yako kwenye career yako ni yapi?
Mimi malengo yangu makubwa ni kuja kuwa afisa mkubwa wa mpira wa miguu Tanzania. Kuwa afisa mkubwa manake kwenye position tofauti tofauti, kwenye position za coordinator, utendaji mkuu wa club. Yaani ni kuishi kwenye hii industry mpaka pale ambapo Mungu atasema bwana, ni muda wako umeisha kwa duniani, nenda kapumzike. Lakini natamani kufanyia kazi mpira katika nafasi tofauti tofauti.
Kwa kazi ambayo unaifanyia wewe usemaji mpaka sasa, ni afisa habari gani wa kike ambaye ukimsikia anazungumza unafurahishwa na anapofanya kazi yake?
Wa kike wako kwani wako wangapi?
Wa kike. Si yupo Christina alikuwepo, lakini pia yule Upendo ula Tabora naye anafanya kazi nzuri. Kwa namna ambavyo umewatazama, ni yupi ambaye
Hilo swali sio nitafutia jibu, kwa sababu afisa habari alikuwa kwenye timu ni mmoja, si Christian Mwagala ndio alibakia.
ndio amebakia sasa hivi?
Kosa lako ni kwamba
Kwa Magala ndio bora.
si ndio yuko peke yake? Christina anafanya kazi nzuri, amefanya kazi nzuri akiwa KMC na sasa hivi anafanya kazi nzuri akiwa na Tabora United. Nampongeza, nampa maua yake, anafanya kazi nzuri na aendelee kupush hapo hapo anaposhikilia. Mwisho siku mbeleni tutajua itakuwaje, lakini naamini anafanya kazi nzuri na mimi namwombea heri.
Kwa maafisa habari sasa, ukijitoa wewe, kwa sababu nafahamu unafanya kazi nzuri, ukijitoa wewe, ni nani ambaye unaona kidogo anaweza kumfikia CHUKUCHUKU? Tunaona utani wako na Hussein Masanza, tunaona namna ambavyo umechagizana na kina Ali Shabani Kamwe, kina Ahmed Ali, kina Tobias Kifaro na wasemaji wengine wote. Ni msemaji gani ambao ukimtazama unasema yes, huyu anafanya kazi yake vizuri na maybe anaweza kafika mbali zaidi?
Wako wengi wanafanya vizuri. Moses William Pamba anafanya kazi nzuri. Ukija kuwashawishi watu waje uwanjani kwenye timu ambayo iko nafasi za chini sio kazi rahisi.
Kweli.
Jose Mkoko Ken Gold anafanya kazi nzuri. Kuambia watu waje kwenye Ken Gold Day timu ikiwa ya mwisho na alama 6 na watu wakaja, sio rahisi. Isa Mbuzi anafanya kazi nzuri. Yaani ninachoamini mimi, ambao kwenye timu ndogo ambazo hazina fan base kubwa, effort ambao wanaitumia kufanya kazi kuwashawishi mashabiki waje uwanjani licha ya kuwa timu zao ziko chini na watu wakaja, hiyo kwangu hao ni nawapa appreciation kubwa, lakini siwezi kukosoa kazi zinazofanywa na mashabiki, maafisa habari ambao katika timu kubwa Simba, Yanga, Azam, watu wote wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo for me nadhani wa maafisa habari wote 16 wanafanya vizuri, na kwangu sioni bora zaidi na sioni ambaye yuko chini zaidi.
Tunamalizia malizia sasa. Hussein Masanza ni mtu wa aina gani kwako? Tunaona kile karibia mechi yako na wao ama ukiwa unacheza na mpinzani yoyote, kuna kama vidongo vidongo vinaendelea huko kwenye mitandao. Hussein Masanza ni mtu wa aina gani kwako?
Mshikaji ambaye tuna bondi nzuri nje ya usemaji, tumekuwa washikaji, tunapigana tafu kwenye maisha, ushauri, mwana akikwama fresh, maisha yanaenda. Kwa hiyo ni mshikaji mzuri, good brother, ni mtu wa kwanza ambaye alichukua namba yangu na kuniadd kwenye group la maafisa habari. Punde dakika 5 tu baada ya mimi kutangazwa na KMC kuwa ni afisa habari, sijui hata namba yangu alitoa wapi. Nishangaa tu nipo kwenye group la maafisa habari na yeye alikuwa ameniadd. Kwa hiyo since that day nikasema huyu ni mtu mzuri na tutaendelea kuwa washikaji mpaka sasa hivi tumeendelea kuwa washikaji wazuri.
Sasa ukiambiwa umuelezee Hussein Masanza kwa maneno mawili tu, unasema ni mtu aina gani?
Kijana mzuri lakini mnyoofu.
Tunashukuru sana.
Nashukuru.